Hapa kuna mwazi gani hapa kulewa? Chupa moja tayari mtu ashalewa. Zinga kabisa. We sijui Noa. Ya baba na sokambiwa kitu basi anchelewa chelewa.
Semaje?
Kwa mimi hapa.
Wewe nawe kwani sasa hapa nakukazia? Shika. Ah, una maneno kweli?
Kitu gani?
Wewe Lizi nawe.
Pombe yako yenyewe ya maji.
Natia maji na tangu asubuhi uko hapa, hata wewe ndio umenirausha hapa, chupa zote hizi wewe ndio umezimaliza. Natia maji wapi?
Na kuporomoti tu wewe, poromoti tu wewe, lakini wewe pombe yako maji kabisa.
Ungekuwa natia maji ungekuwa hapa muda wote. Acha mdomo wewe nawe, una mdomo sana wewe. Ni maji natoka asubuhi uko hapa. Hilo tena unaanguka. Ni si unamaanisha umelewa hivi. Tena una madharau, acha madharau.
Elewa nini wewe nawe? Huyu mtu umemta wapi huyu?
Muulize sunguja na wewe. Umemsahau? Si nimekwambia umelewa hivi.
Nimeliokota pale njiani pale, unaona.
Kwa ni mmeo huyu.
Acha basi nikupe kazi ya kufanya mimi na tena kuona huna kazi.
Wewe nyamaza eh.
Nishikilia hivi viatu wewe.
Kushikilia bado kwani kuja na hivi. Angalia.
Wewe mwenyewe unataka kampeni hapa wewe.
Kwani mwenye anataka kura.
Wewe na mamako huko Kanyonye.
Kaa Lizi hapo.
Unanitukana. Unataka tusikwende tayari. Unamtukana nani? Ati umepigaje hapo? Nakutandika wewe. Mimi si mlevi. Mimi bado sijalewa.
Hujalewa toka asubuhi uko hapa lakini bado hujalewa.
Sasa mwambie.
Funga hilo domo lako.
Tena acha dharau wewe Lizi.
Songea na wewe. Nabembeleza kwa bembeleza nani kwenda.
Wewe nakupata nyuma nyuma hata sikujui bwana. Ah, vipi tena uenda na mnazi?
Shauri yako.
Mbona ndana chupa yangu Lizi? Wewe Lizi. Hebu leta chupa.
Tajua mwenyewe.
Leta chupa huku. Nimekwambia umelewa hii chupa kaka, leta chupa hapa.
Nitakuletea jioni.
Wewe unijua ama unijui wewe? Wewe naona ule unaanza kuleta jioni nini?
Nitakuletea jioni.
Wataka unywe mpaka unikope. Wewe vipi wewe? Madharau tu. Anywe pombe ya mwenzake alete madharau. Hivi hapo pombe ya maji ndio imemlewesha hivi. Alafu anaenda akijiangukia mwenyewe pole pole.
Yule mama na madharau yule mama.
Mbona umemwokota wapi na wewe?
Yule kwambia yule alikuwa sijui kama chizichizi.
Wewe na ulikuwa nakuamini lakini siku hizi hata naona sitakuamini tena. Yaani uenda kuokota wamama wenyewe hata wamejiishia wale. Ah.
Wacha zako yule mama hata mimi mwenyewe alikuwa anifuatafuata sasa.
Anakufuata fuata mbona alipokuwa anakuongelesha mbona ukumuongelesha hapa?
Yaani miti siku hizi haipatikani. Unapata wagonjwa wa kuwatibu, lakini miti yenyewe haipatikani. Sasa sijui kama mama mwenyewe atakuja nione hapa anichekeshe.
Hizo miti alafu uko nayo. Mzee Kahozo. Kahozo. Wewe Kahozo.
Ah,
Wafanya nini hapo kwa shamba?
mama.
Ha?
Nimekuja kutafuta dawa kidogo, nimepata mgonjwa sasa nimekuja kutafuta dawa kidogo.
Ni dawa gani hizi ushirikina wako wewe?
Mafuo.
Mavoni nini sasa?
Mafuo miti shamba hii, miti shamba.
Tena utaacha wewe. Ha?
Sasa nitaacha lini mama, na hii ndo kazi yangu.
Tena utaacha wewe.
Hii ndo kazi yangu nayoifanya hii.
Hizi kazi kutoka kwenye ushirikina wako ulinunua nini wewe?
Ah.
Ha? Wewe Kahozo.
Naam.
Wacha nikwambie, uchawi hauna maana. Umesikia? Uchawi ni uganga hauna maana. Kutoka kwenye uchawi wako ulifanya nini? Huna baskeli mbovu, huna nguo za kupendeza, ni wewe na matambara, watoto wako hawasomi, ni wewe tu kupiga mbija shambani kwa watu.
Sasa umekuja kunisomea ama umekuja kunielimisha?
Eh? Ah, vimenisinya. Manake hivyo ndio utakuwa waroga wenzako hivi. Miti wasema kwamba waenda tibu wagonjwa kumbe waenda roga.
Takuroga mama wewe, nitakuroga.
Ndio nitakuroga sasa.
Kwa vile watoto wangu wako vizuri.
Yaani umekuja kunisemesha hapa kwa shambani.
Hapa toka mara moja. Nakwambia toka.
Wacha nitunde mara moja basi niondoke.
Nakwambia toka mara moja, toka toka toka.
Wacha nitunde mara mwisho niondoke.
Toka. Hata ukanja una ukaya.
Yaani mama unanifukuza.
Toka, toka.
Unanifukuza.
Toka basi ukaniroge vizuri, twende twende. Toka, toka. Achilia hiyo midawa yako. Safi safi. Haya, wewe gengele huko.
Haleluya, siku hizi wana minyatu. Haleluya. Nyinyi nanyi. Kaeni huko. Haleluya we. Hawana mana. Agundu wano. Haleluya, siku hizi wana minyatu.
Yaani mimi nimewangoja hapa masaa yote hayo, mtu ameenda mangweni, mwanamke mzima hata hana haya yule. Mwangalie venye yuko, hata aibu pia hana.
Kaduti kunirita kaduti. Kunirita kaduti kunirita kaduti.
Hebu kaa hapa, aibu zako zenye uko nazo wewe.
Kunirita kaduti. Ite kunirita kaduti.
Kaa hapo, kaa hapa, kaa hapa. Nimekuja tangu saa ngapi mimi hapa? Nakusubiri wewe. Mwanamke mzima hata aibu huna.
Unanisubiri, ulikuwa unanisubiria nini?
Hata aibu huna wewe. Hivi huu ulevi wa mwanamke huu, waona una maana gani wewe? Hivi utaosha watoto, utapikia bwanako wewe?
Hauna maana huko kwako, lakini huko kwangu mimi basi una maana.
Kula kuzunguka na watoto wadogo wadogo ndio wasikia raha wewe. Utapata magonjwa. Sasa mimi masaa yote haya nimekaa hapa na kusubiri wewe. Umeenda mangweni, ulevi wa mwanamke wafikiria ni mzuri wewe.
Unanisubiri ili weje?
Hivi hali yenye uko wewe, utapikia watoto, utafua, utafanyaje?
Ah, enda huko.
Wewe huoni ukifanya hivi ni aibu, watuaibisha wanawake. Mama huoni?
We bwana, mwanamke ni kisirani huyu, angalia sasa pombe yako ya mwagika.
Wewe una tabia mbaya wewe mwanamke wewe.
Ah, kwenda wewe,
Si vizuri unavyofanya hivyo. Watu waibisha bwana, watu waibisha. Aibu ndogo ndogo.
wewe na hao mbwa zako, kwendeni.
Angalia. Lala basi hapo, lala, mimi nenda zangu.
Ah,
Lala. Nita umenikoda mambo yako.
kwenda. Umekuja hapa wenye niko na starehe zangu, ni kelele tu. Waibu, waibu ya nini? Kama kuna waibu ni wewe, kwenda. Mimi niendelee kunywa pombe zangu. Mwanamke kisirani, pombe nyete imemwaika. Ah,
Umenichukua kule kwangu, umenileta hapa. Hivi huyo Lizi yuko wapi?
Sijui.
Yuko Mangweni?
Hata jana nilikuja hapa. Nikifika hapa nikakaa karibu masaa mawili. Kwani Lizi nilimpata. Akija yuko chakari nazi. Tena namuongelesha. Lizi ndo ni mkali, hata hataki kujua wala hataki kusikia.
Jamani, atakuwaje huyu?
Watoto wana nongo, watoto hawajakula, watoto wanalia na njaa. Yaani mangweni na wanaume wadogo wadogo.
Nakwambia. We, si ataokota gonjwa huyu?
Basi yatafuta, wacha yapate.
Vijana wadogo wadogo.
Ndo anashindana mangweni.
Jamani. Mbona yuko hivi huyu?
Mimi simuelewi kama yuwapangani hatabadilika yule.
Atabadilika lini huyu?
endeleeni. Haya, endeleeni.
Tuendelee nini sasa kuambia wewe?
Tuendelee nini?
Kutoka kitabu mwongee pia. Sasa nimefika hapa ndio mwajifanya mmenyamaza. Haya, endeleeni.
Kwa kuwa leo hujakunywa. Ndio na mdomo. Bwana kama umekunywa huongei.
Wewe wanunulia ni kinywa wewe. Ushaitoa pesa yako mfukoni ukanipa, shika nenda ukanunue pombe.
Mwangalie.
Acha we hiyo tabia, sio hiyo tabia.
Niache nini?
Utakuja ugua tukuache. Wewe
Okay, hapa.
Wacha tabia mbaya.
tutakuacha. Umesikia?
Tabia mbaya ni kufa.
Watoto wako wamekuwa kuombaomba, ni kweli hiyo?
Watoto wanahangaika na jua.
Njaa, hana chakula, we Mangweni
Yuko mangweni.
Unafikiri kwani nikienda huko Mangweni huwa siwapangii chakula?
tu.
Kuna wanaweza
Huwapangii.
Huwa nawapangia chakula na
kujipikia wale watoto wadogo.
Huwapangii kabisa, we huwapangii.
wanakula fiti. Sasa nyinyi kama mnaona uchungu tokeni huko mje mwapikie nyinyi. Ama mwasikia uchungu
Hivyo ndivyo
Utembea na watoto wadogo
kwangu.
unavyotaka.
wadogo tena acha.
Kani nimeokota viatu huko, nikaja navyo hapa.
Uache.
Umekunywa tu nimevibwaga huko njiani ukavibwaga.
Umejuaje kama vile viazi ni vya Lizi kama sio Mbeya?
Basi juzi niliokota kiteme cha leso huyu.
Kiteme chake cha leso huyu mama kiteme.
Sikilizeni niwaambie. Nyinyi mmetoka huko basi mje mniringie mimi.
Ah.
Ngojeni sasa niwatandike.
Ah, utaweza.
Umpige nani? Umpige nani?
Upige nani?
Bebeni hivyo virago vyenu, tokeni, tokeni.
Kupigwa ma. Wataka kupigwa ma.
We.
Tokeni hapa. Hapo nendeni.
Utakuminya wewe.
Wote kumenya nini?
Wataka kupiga wewe.
Unafikiri vile ni mlavi basi muone siwezi.